Taarifa zilizopo ni kwamba Ikulu ya Marekani imeridhia Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu maarufu kama ATACMS katika vita yake dhidi ya Russia. Baada ya Marekani kutoa ridhaa hiyo juzi, jana Russia iliibuka na kukemea vikali kwamba endapo Marekani itatoa taa ya kijani kwa Ukraine kutumia makombora hayo katika vita, basi ni ishara kwamba Marekani nayo imeingia kwenye vita na Russia. Vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo BBC na Aljazeera vimeripoti kwamba uamuzi wa Biden kuridhia ombi la muda mrefu la Volodymyr Zelenskyy la kutumia makombora hayo umemshtua na kuibua hasira ya Vladimir Putin na kwamba huenda ukawa ni mwanzo wa vita mpya ya tatu ya dunia. Makombora hayo maarufu kama ATACMS yanayorushwa kutokea kwenye magari maalum ya kivita yana uwezo wa kwenda umbali wa kilomita zaidi ya 300, huku hofu kubwa ya Russia ikiwa ni kwamba Ukraine huenda ikayatumia kupiga maeneo nyeti ya taifa hilo, hususan kambi za kijeshi zenye ndege za kivita. Awali Marekani iligoma kuridhia makombora hayo yanayotengenezwa na Marekani kutumiwa na Ukraine kwa kile ilichokuwa inadai kwamba huenda yakachochea zaidi vita hiyo na kuifanya isambae katika mataifa mengine. Uamuzi wa Marekani kuiruhusu Ukraine kutumia makombora hayo umekuja zikiwa zimepita wiki chache tangu Donald Trump ateuliwe kushinda urais wa taifa hilo, jambo lililoibua hofu na huenda kuiunga mkono Ukraine kisiwe kipaumbele cha uongozi wake, huku Biden akibakiza siku chache zisizozidi 100 katika ikulu ya Washington. Hadi kufikia leo tayari ATACMS zimekuwa zikitumika maeneo ya mipakani, hususan eneo la Kursk, lakini ruhusa hiyo ya Marekani huenda ikachochea makombora hayo kuanza kurushwa hadi maeneo ya ndani ya Russia, ikiwemo kwenye maeneo yanayokaliwa na watu. Sababu nyingine inayotajwa kuchochea uamuzi huo ni kitendo cha Korea Kaskazini kupeleka vikosi vyake vya wanajeshi huko Kursk nchini Russia, huko vikosi hivyo vikitajwa kuipa wakati mgumu Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Taswira ya Trump inaonyesha lengo lake sio kuisapoti Ukraine kijeshi, badala yake ni kuingilia kati kwenda kutatua mgogoro huo kwa amani na kuachana na matumizi ya silaha, huku Biden akilenga kutumia muda wake mchache uliosalia kukaa Ikulu kuisapoti Ukraine kadri anavyoweza ili kuishambulia Russia. Rais Volodymyr Zelenskyy bado hajathibitisha iwapo ni kweli Marekani imeridhia ombi lake hilo na kutumia makombora ya ATACMS dhidi ya Russia. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa hilo lilikuwa ni ombi lake kubwa kwa Biden. Silaha hiyo ambayo imetengenezwa na mbunifu wa miundombinu ya ulinzi Lockheed Martin inarushwa kutoka kwenye gari lenye vifaa vinavyoitwa kwa Kiingereza M270 Multiple Launch Rocket System MLRS ama Wheeled M142 High Mobility Artillery Rocket System, yani HIMARS, na kila kombora lina thamani inayoweza kufikia dola za Marekani milioni 1.5 sawa na bilioni 3.5 za Kitanzania. Makombora hayo ya ATACMS yana sifa ya kurushwa kwenda juu angani kisha kurejea ardhini kwa kasi ya ajabu bila kudhibitiwa na aina yoyote ya ulinzi. Bila shaka utakuwa unakumbuka mfumo wa Irani wa Iron Dome na mfumo ule wa Israel wa Iron Dome unaotumiwa na vikosi vya Israel kujilinda dhidi ya makombora ya Hamas na Hezbollah. Sasa taarifa kuhusiana na ATACMS ni kwamba huo mfumo wa Iron Dome hauwezi kuintervene ama kuinterfere kwenye makombora hayo. Makombora hayo yamegawanyika katika makundi mbalimbali, lakini kundi la hatari zaidi ni lile lenye kombora lenye mdomo mmoja ambalo lina uzito wa kilogramu 225 na lenye uwezo wa kurushwa umbali wa kilomita zaidi ya 300 likitua, lina uwezo wa kusambaratisha maeneo magumu na majengo makubwa kwa wakati mmoja. Kwa mara ya kwanza makombora ya ATACMS yalitumika katika vita ya Gofu kati ya mwaka 1991. Endapo Ukraine itatumia makombora hayo, basi huenda upepo wa vita ukageukia upande wake, kwa sababu hatoweza kupigwa tena na Russia na ataweza kuvisambaratisha vikosi vya Russia na Korea Kaskazini ambavyo vinaendeleza mashambulizi yake nchini humo. Baadhi ya wafuasi wa Trump akiwemo naibu wake JD Vance na mtoto wake Trump Jr. wamesema Marekani chini ya Trump haitokoleza vita hiyo kwa kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi hususan wa silaha hizo. Sisi tunakupatia kile ambacho kinaendelea katika mzozo huo na ni kuombe tuendelee kusalia na Mwananchi Digital kwa updates mbalimbali. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.